Visa vya makasisi na viongozi wengine wa kidini kuwadhulumu waumini wao vimekithiri katika kaunti ya Pokot Magharibi kiasi cha Inspekta Jenerali wa Polisi Joseph Boinnet kutakiwa kuingilia kati. Mwenzetu Collins Shitiabai anaungana nasi sasa kutuarifu mengi zaidi.
Asante Nimrod. Wengi wa wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi, haswa kutoka katika eneo la Pokot Kaskazini, wale makasisi na pia wachungaji wamelazimika kuhama katika maeneo hayo baada ya wazee katika maeneo hayo kuanzisha matambiko ya aina ya kikamet ya kuweza kuwatambua wale wachawi ama wanaotekeleza uchawi katika eneo hilo. Hivyo basi viongozi kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wanamtaka Inspector Jenerali kuingilia kati na kufanya uchunguzi na pia kuwatia mbaroni wale ambao wanawalazimisha wakazi wa eneo hilo katika matambiko haya. Ndaweza kuzungumza na mmoja wa kiongozi wa eneo hili. Wazee wanasema hiyo matambiko ni ya kuwatambua wachawi ambao wamekuwa wakitekeleza uchawi katika eneo hilo, na nyinyi kama viongozi mnataka Inspector Jenerali aingilie kati. Je, ni sawa? Kwa sababu wazee wanasema tambiko hilo limekuwa likitekelezwa kwa miaka na mikaka.
Kwa majina yangu naitwa Mheshimiwa Elijah Kasheusheu Ozil. Mimi nataka kusema hivi kama mmoja wa wale wa Kristo katika kaunti ya West Pokot. Sisi tunajua Kenya iko na freedom of worship. Sisi tunataka kuomba kwamba Inspector Boinnet wakishirikiana na Waziri Matiang'i wahakikishe kwamba Wakristo na pastors ambao katika kaunti ya West Pokot kuna kundi ya wazee fulani ambao wamejiunga na watu wengine. West Pokot County tuko na zaidi ya kabila 40 katika kaunti hii, na kimambo ya kimila ambayo inakuja hatujafurahia kwa sababu ina interfere na freedom of worship. Watu wanashikwa, pastors wa Kristo wanapigwa na kulazimishwa kunywa damu ambaye haijulikani wametoa wapi. Hatujui, wakisema ati sijui wanataka kutafuta wachawi. Sisi tunajua kuna njia moja ya kutoa uchawi ambayo ni kwa njia ya jina la Yesu Kristo. Lakini hii ingine ambayo mtu unapigwa, unashikiwa mshale kwa shingo ndio ukunywe hiyo damu na kulazimishwa. Na wamesema kuna pesa inakuwa contributed ya kufanya hiyo kazi. Kila boma inatoa 100 100, sijui usipotoa wanauza ng'ombe yako ama kondo yako. Hiyo ni robbery, na tunataka Boinnet na CS Matiang'i wahakikishe kwamba hao watu wanakomeshwa, kwa sababu ni watu wanajulikana. Polisi wanaelewa wale ambao wanaongoza hii mambo ya kikemat katika kaunti ya West Pokot. Sisi tunataka Mungu aheshimiwe katika kaunti hii na watu ambao ni pastors na Wakristo waheshimiwe. Hawezi tuambia ati hii kazi inafanyika kwa wale willing, na kuna, unaona mtu ameshikiwa mshale kwa shingo anataka kudungwa na kutishwa. Mapastors na Wakristo wametoroka mahali wanafanyia kazi kwa hofu kwamba usalama wao iko hali ya hatari, kwa sababu wanapigwa, wengine wamepigwa wako hospitali, hata wengine wamepigwa wametoroka na wamefunga biashara kwa sababu ya kundi ambayo ni ya watu ambao hatujui wako na ajenda yao. Mimi na suspect hao watu ni devil worshippers, kwa sababu ile mambo wanafanya inaendana na mambo ya wale wanaabudu shetani. So sisi tunataka protection kama residents ya West Pokot na kama Wakristo, na ikiwa hatutatetewa na sisi tuna invite human rights wakuja watutetee, kwa sababu tumeona county security team wamefail kuprotect sisi katika kaunti hii.
Mheshimiwa, wazee wanasema kwa kipindi kirefu hiyo tambiko imekuwa ikifanyika na pia wachawi wamekuwa wakinaswa. Je, unafikiria kama bado watu wanaiga zile mila za zamani, wafanyaje katika maeneo hayo za kaskazini mwa kaunti ya Pokot Magharibi?
Naweza sema kwamba hivi kuna mila ambazo zimepitwa na wakati, na hiyo kushika wachawi sisi hatujaona tangu waendelee kufanya hiyo kitu wameshika nani. Kuna ile imeongezwa imekuwa tofauti na ile mila ya kawaida. So kama hao watu wako na biashara ingine, sisi tunataka protection kutoka kwa serikali, kwa sababu sisi ni Wakenya na tuko na haki ya kuishi Kenya na kuabudu Mungu bila mtu yoyote kutufrustrate.
Kama ulivyosikia Nimrod, ni kwamba viongozi sasa wanamtaka Inspector Jenerali kuhakikisha wanaingilia kati, kwani hadi kufikia sasa wachungaji na mapasta kutoka eneo la kaskazini mwa kaunti ya Pokot Magharibi wamelazimika kuhama maeneo hayo baada ya kulazimishwa kuweza kunywa damu katika tambiko ya kuweza kuwatambua wachawi katika eneo hilo. Wanasema wazee katika eneo hilo ambao niliweza kuzungumza nao wanasema waliamua kuchukua hatua hii baada ya kugundua kwamba katika maeneo hayo